Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Niwaombe wenzangu na nawatoa maelekezo hapa, tutaunda sisi chombo maalum cha kushughulikia matatizo ya walimu, ofisi ya mkuu wa mkoa pale Mbeya. Itakuwa chini ya idara ya elimu, ambacho hicho kitengo kitafanya kazi za kusikiliza changamoto za walimu. Na tukiona malalamiko mengi yanatoka kwenye halmashauri X, hiyo timu ya hiyo wilaya tunahamisha yote, kwa sababu tunachoangalia ni kwamba mwalimu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lazima kero zao zitatuliwe. Sasa sisi kwenye mkoa huu ndani ya siku 7 tutaunda hicho kitengo. Ukiwa una changamoto, kama kuna mwalimu afisa elimu anakunyanyasa, mkurugenzi wa halmashauri anakunyanyasa, mkuu wa wilaya anakunyanyasa, mimi ndio mkuu wa mkoa. Naamini hawa wenzangu watakwenda sambamba na mimi kwa kusikiliza matatizo ya walimu, na tutakwenda sio kwa walimu tu, hata kwenye manesi wahudumu wa afya tutasikiliza changamoto zao. Hicho kitengo ni kitengo ambacho sasa na sisi tutakuwa na kliniki ya mkoa wa Mbeya. Tunashukuru kwa wazo hili lililokuja nalo chama cha walimu. Kuiga sio dhambi. Ukiona wenzako wanafanikiwa, waige na wewe ufanikiwe. Sasa kama hawa wamefanikiwa, wamekuja pale wanafanya kazi, sisi pale na sisi tunaweka timu yetu. Ukifika unasikilizwa, tunatatua. Linalohusiana na wizara tutawasiliana na wale, tutatatua. Sisi tumeelewana. Changamoto hizi zote haziwezi kuisha leo. Hawa wenzetu wamekuja kutuonyesha njia. Rais wetu Dr. Samia ametuonyesha njia, na sisi lazima tumuunge mkono kwa kutengeneza Mbeya Clinic Center, ofisi ya mkuu wa mkoa.